Hakuna msingi mwingine katika Ukristo zaidi ya Yesu Kristo. Msingi wa agano la neema sio utii wa mwanadamu. Msingi wa agano la neema ni utii wa Yesu Kristo na imani ya watu kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo Ukristo wako umejengwa katika nini? Ukristo wangu unajengwa katika nini? Je, unajengwa juu ya Yesu Kristo ama umejengwa juu ya matendo yangu? Pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Na furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaweza kuamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu, tuko katika uchambuzi ama somo linaloitwa Agano la Neema. Wiki yetu hii ni ya pili na tunaendelea kuchanja mbuga. Kumbuka tu kwamba mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale usisahau kusubscribe, usisahau kushare pamoja na kulike. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tukasema niunge nawe ukaunganishwa katika grupu linaloitwa Mwanafunzi wa Kristo. Namba ni 0789500242, 0789500242. Baada ya kusema hayo basi napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa mwanafunzi wa Kristo na umekuwa ukisikiliza kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza. Kumbuka tu unapohamasisha wengine kusikiliza, wape angalizo dogo kwamba mafundisho haya yanalenga kumfanya mtu afikiri kama Kristo, na kwa kuwa wao wamekuwa wakifundishwa kufikiri kama Adamu, mwanzo wataona kama ya mafundisho ni magumu, lakini waambie walau watoe siku tatu mfululizo kusikiliza, na Roho Mtakatifu atapata fursa ya kupanga mafaili kichwani kwao na hivyo kuwaruhusu kuweza kuelewa mafundisho ya Kristo, na wakishaelewa watakushukuru milele. Napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako, na kumbuka unapoombea wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, tafadhali tumia Waefeso 1:17-18 na Wakolosai 1:9 ili macho ya mioyo yao yaweze kutiwa nuru, lakini pia waweze kupata ufunuo wa Mungu ni nani na Yesu Kristo ni nani na nini Mungu amefanya kupitia Yesu Kristo kwa ajili ya Mkristo ama kwa ajili ya wanadamu wote. Baada ya kusema hayo, pia naomba nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa kipindi cha Neema na Kweli. Una support vipindi vya Neema na Kweli kwenda kwa ama injili ama mafundisho ya Kristo kufikia watu wengi kwa njia ya redio. Tunasema asante sana kwa ushiriki wako, asante kwa vile ambavyo unajitoa, asante kwa vile ambavyo unagusa maisha ya watu. Kumbuka kuna watu hawana namna nyingine ya kufikiwa na injili isipokuwa kwa njia ya redio. Kuna watu hawana namna nyingine ya kukutana na kweli ya Kristo isipokuwa kwa njia ya redio. Kuna watu ambao hawana namna ya kuwa wanafunzi wa Kristo pamoja na kwamba wameokoka isipokuwa kupitia huduma hii kwa njia ya redio. Kwa nini? Kwa sababu sio makanisa yote yamelenga kufundisha watu kuwa wanafunzi wa Kristo. Makanisa mengi yamelenga kuwa na wafuasi badala ya kuwa na wanafunzi wa Kristo. Kwa hiyo nakupa hongera sana kwa ushiriki wako na kwa kuchangia gharama hizi za kupeleka injili kwa njia ya redio. Kwa hiyo neema ya Kristo pamoja na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo vizidishwe kwako na kwenu ninyi pia ambao mnashiriki kupeleka hizi habari, lakini pia kuombea wengine. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee moja kwa moja na somo letu. Kumbuka tumekuwa tukiangalia agano la neema na tumekuwa tukifananisha kati ya agano la matendo na agano la neema. Sasa nilikuonyesha katika Warumi 11:6 kwamba anasema kama ni kwa matendo ni kwa matendo 100%, na kama ni kwa neema ni kwa neema 100%. Lakini pia nikakuonyesha Mtume Paulo anasema kwenye Wakorinto wa kwanza 3 mstari wa 10 na 11 kwamba msingi sahihi wa maisha ya Mkristo ni nini, msingi sahihi wa wokovu wetu ni nini, msingi sahihi wa haki ni nini. Kwa hiyo Wakorinto wa kwanza 3:10-11 anasema hivi: kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, naliuweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake, lakini kila mtu na aangalie jinsi anavyojenga juu yake. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yani Yesu Kristo. Kwa hiyo Mtume Paulo anasema kwamba msingi pekee na msingi ambao ni sahihi na msingi ambao ni imara kama nilivyokuonyesha kwenye kipindi kilichopita ni Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, imani yako, imani yangu mimi lazima ijikite kwa Yesu Kristo. Maanake nje, kama msingi wa kuamini kwangu, kama msingi wa kuhusiana na Mungu sio Yesu Kristo, maanake ni kwamba kutakuwa kuna shida. Na ndio maana kwa mfano kwenye Zaburi ya 11 mstari wa 3 anasema hivi: kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Kwa lugha nyingine, kama msingi wako sio sahihi, wewe kama mwenye haki unaingia matatani. Maana yake anasema hutakuwa na namna nyingine yeyote, yaani huna unaloweza kulifanya kurekebisha maisha yako. Na hili ni la muhimu kwa sababu gani rafiki? Ngoja nilizungumzie kidogo. Nilikwambia kwamba kwa sababu ya watu kutokuelewa, yani Wakristo kutokuelewa msingi wa wokovu wao nini na msingi wa haki nini, kwamba naweza kusema asilimia 99 labda 0.9 ya Wakristo, na haswa wale wanaosema wameokoka na hata wale waliosema wameokoka, hawana uelewa sahihi kuhusu haki. Moja, hawajui haki ni nini. Mbili, hawajui kazi ya haki ni nini. Tatu, hawajui haki inapatikanaje. Na kwa maana hiyo, kwa sababu ya kutokuwa na uelewa sahihi, mwenendo wao, uhusiano wao na Mungu umekuwa ni uhusiano uliojaa misukosuko. Siku moja wanajiona wako karibu sana na Mungu, siku nyingine wanaona kama Mungu amewakasirikia. Siku moja wanaona Mungu anawakubali sana, siku nyingine wanaona kwamba Mungu amewakataa. Siku nyingine wanaamka wanaona wamekubalika kwa sababu wamefunga na kutoa sana, siku nyingine wanaona kama wamekataliwa kwa sababu hawakupata nafasi ya kuomba ama kufunga. Na kwa maana hiyo Ukristo wao unakuwa unaenda juu na chini, unapanda na kushuka. Wanasema kwa Kiingereza up and down, up and down. Tunaita Ukristo yoyo. Na hili ni tatizo kwenye kanisa, na ndio maana unakuta sasa una Wakristo wamekuwa wazururaji kwenye makanisa. Wanazurura kwenye kanisa moja hadi kanisa lingine, wanazurura kutoka kwa mtumishi mmoja kwenda kwa mtumishi mwingine, na wengine hata wamefika mahali wanachanganya na kwenda kwa mganga wa kienyeji. Kwa sababu gani? Wanatafuta matokeo ambayo wameshindwa kuyapata katika Ukristo wao, katika wokovu wao. Sio kwa sababu Mungu hakufanya, Mungu alifanya, lakini msingi wao, msingi wa imani yao, msingi wa wokovu wao, msingi wa haki yao una tatizo. Na kwa sababu msingi una tatizo, ndio maana uelewa wao kuhusu haki ni nini, kazi ya haki ni nini, na haki inapatikanaje, wamekuwa hawana huo uelewa. Na kwa maana hiyo sasa msingi wao unakuwa umeyumba. Sasa kipindi kilichopita nilikuonyesha, nikwambia kwamba msingi sahihi na msingi wa kweli ni Yesu Kristo. Lakini pia kuna msingi wa matendo binafsi ama wa tabia njema ama wa juhudi binafsi. Nikamwambia lakini pia kuna msingi wa tatu ambao ni mixture, ni mchanganyiko, kwamba imani kwa Yesu kidogo lakini pia na juhudi zangu kidogo. Kwa hiyo tunachanganya. Na hiyo Biblia haikubali. Msingi ni mmoja tu kama ambavyo Paulo anasema ni Yesu Kristo. Na kwa maana hiyo tunajenga juu ya huu msingi wa Yesu Kristo. Na nikawa najaribu kugusia kipindi kilichopita umuhimu wa kupima kila kitu kwa kumwangalia Yesu Kristo, sio tu kwa maana ya kumjua yeye ni nani, lakini alionyesha nini, ama alienendaje na nini ambacho alikifanya. Kwamba Yesu ni nani, alienenda vipi hapa duniani katika kuhusiana na Baba na mazingira yake, lakini pia nini alikifanya kupitia kufa na kufufuka kwake. Huo ndio msingi wetu wa Kristo. Msingi wetu ni Yesu Kristo. Sasa ngoja tuisogeze kidogo, alafu tuta kuiangalia. Sasa nilisema hivi, ngoja nigusie kidogo. Nikwambia kuna agano la matendo, covenant of works, lakini pia kuna agano la neema, ndilo ambalo tunaliangalia, agano la neema. Nikakwambia msingi wa agano la matendo manake ni mwanadamu, utii wa mwanadamu, na msingi wa agano la neema manake ni imani kwa Yesu Kristo. Sasa nikakwambia Adamu alikuwa ana uhusiano na Mungu kupitia agano la matendo, lakini nikakwambia agano lingine la matendo tunaliona kupitia Musa na wana wa Israeli. Kwa hiyo Ukisoma kwenye Agano Jipya wanazungumza sana matendo ya sheria, matendo ya sheria, matendo ya sheria, matendo ya sheria, matendo ya sheria. Matendo ya sheria maana yake ni lugha nyingine ya kusema agano la matendo, kwa maana ya kwamba umepewa sheria hizi hapa 613 unatakiwa uweze kuzitunza. Sasa baada ya kusema hayo, ngoja tuanze kuchambua, twende taratibu sasa. Kwa moja kwa moja nataka kwanza tuende kwenye Waefeso 2 alafu mstari ule wa 8 na wa 9. Waefeso mlango wa 2 mstari wa 8 na wa 9. Sasa hapa tunaanza kuweka vitu sawasawa, na hapa kaa mkao, nitakuletea ufahamu mzuri kabisa ambao utakutoa kwenye utumwa, utakutoa kwenye sintofahamu ambao utakusababisha uweze kufurahia Ukristo wako. Kwa hiyo Waefeso 2:8 hadi 9 anasema hivi: kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Sasa nisome pia kwenye Biblia ya Habari Njema mstari huu hii miwili, anasema hivi ama nisome kwanza kwenye Neno alafu naenda kusoma kwenye Biblia ya Habari Njema. Anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, wala si kwa matendo yenu mema. Umeona hiyo? Mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, wala si kwa matendo yenu mema. Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu, si kwa matendo, ili mtu yeyote asije akajisifu. Biblia ya Habari Njema anasema hivi: maana kwa neema ya Mungu mmekombolewa kwa njia ya imani. Jambo hili si matokeo ya juhudi zenu, bali ni zawadi ya Mungu, wala halitokani na matendo yenu wenyewe, asije mtu akajivunia kitu. TKU tafsiri ya kusema kwa urahisi anasema hivi: nina maana ya kuwa mmeokolewa kwa neema kwa sababu mliweka imani yenu kwake. Hamkujiokoa ninyi wenyewe, bali ni zawadi kutoka kwa Mungu. Msijisifu kwa kuwa hamkuokolewa kutokana na matendo yenu. Kwa hiyo anachosema nini? Anasema mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, na wala si kwa sababu ya juhudi zenu au matendo yenu mema. Kwa hiyo huna sababu ya kujisifia. TKU anasema mmeokolewa, hamkujiokoa. Kwa hiyo unapata picha gani? Picha unayopata ni hii: aidha umwamini Yesu Kristo na uokolewe kwa sababu ya yeye, ama uamue kutegemea matendo yako mema, juhudi zako mwenyewe ili uokoke. Sasa ukiangalia katika maisha ya Wakristo na haswa wale waliookoka, kwa kiasi fulani wanaelewa kwamba wameokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Lakini shida inakuja baada ya wao kuokoka, kwamba wanajua hakuna mtu ambaye anaweza kuokoka, hakuna mtu ambaye anaweza kuzaliwa mara ya pili pasipo kumwamini Yesu Kristo, pasipo imani yake kuwa kwa Yesu Kristo. Lakini baada ya wao kuokoka, baada ya wao kuzaliwa mara ya pili, hawajui wanatakiwa waenendeje tena. Badala ya kuenenda kwa imani ama badala ya kutegemea imani yao iliyo kwa Yesu Kristo, ama badala ya kumtegemea Yesu Kristo, wanaanza kutegemea matendo yao mema, wanaanza kutegemea juhudi zao wenyewe. Na hili ni tatizo kama ambavyo nitakuonyesha muda sio mrefu. Lakini nachotaka ukione hapa ni hii. Anasema aidha umeokolewa kwa neema kwa njia ya imani iliyo kwa Yesu Kristo, au unaamua, ngoja nigeuze. Aidha umefanya maamuzi ya kukubali neema ya Mungu kwa kutia imani yako kwa Yesu Kristo ukaokoka, au umeamua kufanya maamuzi ya kutia imani yako katika matendo yako mema. Kwa lugha nyingine, ama unamtegemea Yesu Kristo kuhusiana na Mungu na kile, yani, ama unamtegemea Yesu Kristo na kile alichokifanya katika uhusiano wako na Mungu, au unategemea juhudi zako mwenyewe, yani matendo yako mema. Ngoja nirudie tena. Anasema katika uhusiano wetu na Mungu unaweza ama ukafanya maamuzi ya kumtegemea Yesu Kristo na kile alichokifanya katika kuhusiana na Mungu, au ukaamua kutegemea matendo yako mema, yani juhudi zako mwenyewe katika kuhusiana na Mungu. Huo ndo uamuzi ambao kila Mkristo anatakiwa kuufanya. Sasa Paulo ameshatuambia kwamba msingi sahihi ni Yesu Kristo. Kwa hiyo ina maana uhusiano ulio bora, uhusiano unaokubalika, uhusiano ambao hauna mawaa, hauna kasoro, hauna dosari, ni uhusiano ambao Mwanadamu anamtegemea Yesu Kristo na kile alichokifanya. Kwa lugha nyingine, ni uhusiano ambao imani ya mwanadamu iko katika Yesu Kristo na kile alichokifanya, na wala sio katika juhudi zake binafsi ama matendo yake mema. Sasa ili uweze kuelewa linazungumziwa nini hili hapa, twende kwenye Yohana 1, Injili ya Yohana, alafu tutaangalia mambo machache alafu tutarudi hapa. Injili ya Yohana mlango wa kwanza na mstari wa 17, niende kwenye pointi moja kwa moja. Injili ya Yohana mlango wa kwanza na mstari ule wa 17. Anasema hivi: kwa kuwa Torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Sasa hapa kuna mambo mawili ambayo yanazungumzia jambo moja. Njia nyepesi ya kuelewa mstari anasema hivi: ama haki yako inatokana na Torati ya Musa, au haki yako inatokana na neema ya Mungu kupitia Yesu Kristo. Ama haki yako inatokana na Torati ambayo ilikuja kupitia Musa, ama haki yako inatokana na neema ya Mungu kupitia Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine, anazungumzia nini msingi wa kukubalika kwako mbele za Mungu na nini msingi wa uhusiano wako na Mungu. Na ndo hapa kumbuka nilikwambia kwamba Wakristo wengi wamevurugikiwa kwa sababu wameshindwa kuelewa nini msingi wa wokovu wao na nini msingi wa haki. Sasa nitataka tuzungumze kidogo kuhusu ile eneo la haki, kwa sababu kinyume cha haki ni dhambi. Tarudia tena, kinyume cha haki ni dhambi na kinyume cha dhambi ni haki. Sasa nitapozi hapa afu tutarudi. Angalia Wakorinto wa pili 5:21. Wakorinto wa pili 5:21. Najitahidi kwenda taratibu tuweze kuelewana. Anasema hivi: yeye asiyejua dhambi, yani Yesu, Mungu alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Kwa hiyo tunaona Yesu alikuwa dhambi ili sisi tuwe haki. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, kinyume cha dhambi ni haki na kinyume cha haki ni dhambi. Okay. Sasa kumbuka, swala la dhambi na swala la haki sio swala la matendo. Ingawaje unaweza ukawa na matendo yaliyotendwa yakitokea kwenye dhambi na ukawa na matendo yaliyotendwa yakitokea kwenye haki. Lakini swala la dhambi na swala la haki ni swala la asili. You see, ulipozaliwa hapa duniani ulizaliwa ukiwa mwenye dhambi. Na ulipozaliwa mara ya pili, yani baada ya kumwamini Yesu Kristo, ulizaliwa ukiwa mwenye haki. Kwa hiyo mtu anakuwa ni mwenye dhambi kwa kuzaliwa na mtu anakuwa ni mwenye haki kwa kuzaliwa mara ya pili. Kwa lugha nyingine, haupati haki kwa kufanya kitu fulani. Hali kadhalika hauwi mwenye dhambi kwa kufanya kitu fulani. Unakuwa mwenye dhambi kwa asili ya kuzaliwa na unakuwa mwenye haki kwa asili ya kuzaliwa mara ya pili. Njia nyepesi ya kuelezea ni hii kwamba unakuwa mwenye dhambi kwa kuzaliwa na mwanamke ama kuzaliwa na binadamu, na unakuwa mwenye haki kwa kuzaliwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ungeweza ukasema kwamba asili ya dhambi inakuja katika maisha ya mtu kwa sababu amezaliwa kwa mapenzi ya mwili, kwa mapenzi ya binadamu. Na asili ya haki inakuja kwa sababu huyu mtu amezaliwa kwa mapenzi ya Mungu, amezaliwa kwa Roho. Ndivyo inavyosema kwenye Yohana mlango wa kwanza mstari wa 13 kwamba hatukuzaliwa kwa mapenzi ya mwili, kwa mapenzi ya binadamu, bali tumezaliwa kwa mapenzi ya Mungu. Ukienda mlango wa 3 wa Yohana hiyo hiyo, anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa hiyo ndio maana matendo ya mwili yanafungamanishwa na dhambi, na matendo ya rohoni ama tunda la roho linafungamanishwa na haki.
Na hivi vitu viwili ni asili. Sasa kumbuka, nyoka sio wote, lakini tuchukulie nyoka kama tunazungumzia sijui kifutu, tunazungumzia na hiyo sijui mnaita swira, mnaita nini. Maana yake ni kwamba ana sumu kwa sababu ya asili yake ya kuwa nyoka. Hakuna mahali ataenda kujifunza ili awe na sumu. Kwa lugha nyingine, alivyozaliwa, amezaliwa akiwa na hiyo sumu. Anavyokuwa haina maana sumu inaongezeka ukali. Hiyo sumu ni kali tangu amezaliwa. Inawezekana tu matumizi ndo bado. Kwa hali kadhalika, mbwa anabweka kwa sababu yeye amezaliwa akiwa na asili ya mbwa, ndio maana anabweka. Kwa lugha nyingine, hakuna chochote alichokifanya ili awe mbwa. Na kwa maana anavyobweka, anabweka akitokea kwenye asili yake. Kwa hiyo na mwenye dhambi hawi mwenye dhambi kwa sababu ya matendo. Ni mwenye dhambi kwa sababu ana asili ya dhambi. Na anapofanya matendo ya dhambi ni kwa sababu hayo matendo yanatoka katika asili yake. Na ndio maana Biblia, sasa sitaki kuingiza vitu vingi sana, lakini niseme tu hapa mwanzoni. Ndio maana Biblia inatuasa sana tuenende katika roho badala ya kuenenda katika mwili. Kuenenda katika mwili maana yake nini? Kwamba sisi tuliozaliwa mara ya pili ni watu wa rohoni, lakini bado kufikiri kwetu na kuenenda kwetu tuna kumbukumbu za wakati ule tulivyokuwa watu wa mwilini na asili ya dhambi. Ndio maana unatakiwa ujifunze namna mpya ya kufikiri, namna mpya ya kuzungumza na namna mpya ya kutenda ambayo ni sawa sawa na Kristo. Sasa Yohana 1:17 anachosema, Torati ilikuja kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli zilikuja kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine, Torati ya Musa ilikuwa inajaribu kumfanya mtu wa mwilini awe mwenye haki na ikashindwa. Neema ya Mungu ikaja na ufumbuzi. Kupitia Yesu Kristo asili ya dhambi ikaondolewa ndani ya mtu, alafu huyu mtu akapewa haki kama asili. Ndio maana kwenye Waefeso 2:8-9 anasema mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, maanake imani iliyo katika Yesu Kristo, na wala si kwa sababu ya matendo yenu mema. Kwa sababu wewe ulikuwa una asili ya dhambi, hakuna tendo lolote jema ambalo ungeweza kulifanya ili ustahili kuokoka, kwa sababu kila tendo unalolifanya lingekuwa bado ni tendo la mwenye dhambi. Ndio maana ilibidi uzaliwe mara ya pili. Ilibidi uoshwe na kufanywa upya kwa kuzaliwa mara ya pili. Anasema hivyo kwenye Petro wa kwanza 1:23, na anasema hivyo kwenye Titus kusoma mstari wa mlango wa 3 mstari wa 4 mpaka ule wa 7, kwamba ilibidi hiyo asili ya dhambi iondolewe, alafu upewe asili mpya ya haki, ndio ukaweza kuzaliwa mara ya pili. Sasa Wakristo wengi hawaelewi hiyo. Hawaelewi kwamba baada ya kuzaliwa mara ya pili asili ya dhambi imeondoka na sasa wana asili ya haki, na wanachotakiwa kufanya ni kujifunza na kuwa na ufahamu sahihi kuhusu asili yao mpya ya haki, kwamba wanatakiwa kuelewa kwamba kwa kuwa wamezaliwa mara ya pili, kwa kuwa wao wameokoka, hawana tena asili ya dhambi, wana asili ya haki. Na kwa maana hiyo wanatakiwa wawe na uelewa sahihi kwamba mtu ambaye ni mwenye haki anatakiwa kuenenda vipi, na mtu ambaye ni mwenye haki anaangaliwa vipi mbele za Mungu, na msingi wa hii haki ni nini? Je, ni matendo mema na juhudi zangu binafsi, au ni Yesu Kristo na kile alichokifanya? Sasa watu wanachanganya haya mambo mawili. Ndio maana nataka tuende nao taratibu kabisa mpaka tukimaliza hili somo huo umekuwa fundi. Lakini kikubwa ni hicho, aidha unaokolewa kwa neema kwa njia ya imani, au unataka kutumia matendo yako mema na juhudi zako binafsi kuokolewa, kitu ambacho hakiwezekani. Utaishia tu kuvurugikiwa na akili, kuwa frustrated, kukata tamaa na kuwa na sintofahamu. Sasa muda umetuishia, lakini inawezekana unanisikiliza unasema kwa mbali kama inataka kuja. Pokea Yesu Kristo, alafu pindi mnapokuja vitaendelea kukufundisha. Kwa hiyo fanya maombi yafuatayo. Sema, Mungu wa mbinguni, ninaamini Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani akaondoa dhambi zangu zote.
Kisha ukamfufua kutoka katika wafu ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kichwa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi na mponyaji na mfunguaji na mlinzi na mpaji na mstawishaji wa maisha yangu. Asante kwa kuwa mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, kwa hayo maombi mafupi kabisa ninakukaribisha katika familia ya Mungu na kupa hongera. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo tuweze kufurahi na wewe. Kuna mbaba unanisikiliza kwenye utosi, lakini kuelekea nyuma kidogo huwa kuna kitu kinatoboa. Kuna maumivu makali sana huwa yanakuja yanatoboa. In fact yakikushukia wakati mwingine unahisi kama unataka kuanguka. Ndio maana huwa unatafuta mahali unakaa kwanza. Inakuchukua kama dakika 5 mpaka hiyo hali kuondoka. Na hiyo hali imekuwa ikikutesa miaka 6 sasa. Ninavyozungumza na wewe sasa hivi, Roho wa Yesu Kristo anaiondoa hiyo hali. Hiyo hali inaondoka, haitakaa irudi tena. Hautakaa uisikie tena. Najua umeenda sehemu nyingi wamekwambia labda kuna mizimu ya kweli inakufuatilia na kusumbua. No, hilo tatizo liko ndani mwako na sasa hivi limeondoka. Kwa hiyo tuambie mahali popote ulipo tuweze kufurahi na wewe kile ambacho Bwana amefanya kupitia ama katika maisha yako. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Nakumbuka.
Jina langu ni Mwalimu Jesco Wapalila, ninatokea Tegeta. Nilipata mafundisho ya Mwalimu Huruma Gadi kupitia rafiki yangu ambaye alinielekeza niende YouTube. Kwa kupita pale nikaona kwamba ni kitu ambacho nilikuwa nakitafuta kwa muda mrefu, nikaja eneo hili. Tofauti ni mkubwa, na kitu ambacho leo hii naweza nikakizungumzia kwamba kabla ya hapo nilikuwa nakwenda tu kama kondoo, yaani sina uelewa wowote juu ya Kristo. Lakini sasa naelewa namna ambavyo napaswa kuenenda kupitia mafundisho halisi ya Kristo. Na mara ya kwanza kulikuwa labda sema maombi au matokeo, kulikuwa hakuna matokeo. Lakini sasa kuna matokeo makubwa sana ambayo yanadhihirika siku kwa siku. Sehemu ya kwanza, mabadiliko ya kiafya. Kabla sijaja hapa ilikuwa ni mara kwa mara mimi nilikuwa naugua, naumwa, nakwenda hospitali, natibiwa, narudi, kwa kitu kama hicho. Lakini baada ya kujifunza mafundisho ya Kristo, kupata mafundisho ya Kristo, swala la kwenda hospitali na mimi tumepishana kabisa, ni mlango wa pili. Lakini swala la pili ni financial, habari za kiuchumi zimeboreka sana. Kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa tunakwenda kutokana na kile tunachokifanya, tulikuwa hatuoni results kwa sababu ya ile hofu ya shetani. Tunamhofia shetani kuliko Mungu. Kwa hiyo ilikuwa nafika mahali fulani na shetani alikuwa ametumia mtego wake huo kutuporomosha kiuchumi. Lakini sasa mambo yamekaa vizuri zaidi. Kwa watu ambao hawajajifunza mafundisho haya ya Kristo, ningeshauri kuna mafundisho haya ni tofauti sana na mafundisho ambayo tumezoea. Tumekuwa katika makanisa au katika maeneo ya dini ambazo tunatishiwa sana. Kwa muda mwingi unakaa ukiwa na hofu, hata ungesema ile amani ya Kristo huwezi kupata. Lakini ushauri wangu ni kwamba watu wakijifunza mafundisho ya Kristo, akisikia asikate tamaa haraka, akayaponda, akafanya nini, akae arudie tena na tena, na afanye reference kupitia Bible, itamsaidia sana kupokea kitu halisi kama Kristo anavyotaka na si vinginevyo. Kwa kuongezea, niwakaribishe sana Neema na Kweli. Si kwamba uwe muumini tu, ila karibu ujifunze namna inavyokupasa kuenenda katika Kristo na sio kuishi katika maisha ya hofu. Asanteni sana.